Mahalu shahid ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamnasihi mtukufu wa daraja asiwe na jazba zisizokuwa na maandalizi wala subira, wala takun kasahibi lhuti. Muhammad, usiwe na jazba zisizokuwa na maandalizi kama za mdogo wako kaka yako Yunus bin Mutta. Yote yaliyompata Yunus ni jazba tu zisizokuwa na maandalizi wala subira. Alitakiwa Yunus asubiri hukumu ya Mwenyezi Mungu, nini atawafanya wale watu. Ndugu zanguni, na kunasihini na kuinasihi nafsi yangu, popote ukiwepo, hata ukiwa na mkeo nyumbani, acha jazba zisizokuwa na maandalizi wala subira, zitakudhalilisha au zitakuua.
Asaliwa Bwana Mtume.
Unajazbika kwa jambo gani? Maana jazba zinagawika katika vigawanyo viwili tu. Unajazbika kwa jambo gani? Kuna alhamiyatu mahmuda walhamiyatu madhmuma. Wewe uko wapi katika hizi mbili? Falhamiyatu mahmuda, jazba ambayo unajazbika, Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe kwa kujazbika kwako. Tuliyemkusanyikia hapa mtukufu wa Rajab anatuambia, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bi lisani fa in lam yastati fa bi qalbi. Jazbika ndani ya moyo, ndio umeshindwa hapo, sawa. Lakini namalizia, ndugu zangu, vijana wenzangu tunaochipukia katika elimu, kusoma tunaotafuta elimu, vijana wenzangu mahatibu katika misikiti, acheni jazba zisizokuwa na maandalizi katika hotuba zenu msikitini, zitakuweni. Hii nchi na wenyewe shehe, utapotea. Wangapi jazba zisizokuwa na maandalizi katika mimbari tu zimewapoteza mpaka leo makaburi yao hatujui yako wapi, wanawake zao washaolewa wangapi?
Swali ya Mtume Muhammad.
Acha jazba zisizokuwa na maandalizi katika hutuba, kusema kuna daraja. Yuko mtu mwingine unatakiwa kusema wewe na majirani zako tu basi, upewe ruhusa na hawa wenyewe. Mwingine atatakiwa kusema katika kata tu, mwingine asemee mkoa, mwingine aisemee nchi nzima. Wewe na jazba zako zisizokuwa na maandalizi unatengeneza hutuba, unakwenda unapanda katika mimbari, jazba zako, ndugu yangu, na kunasihi utapotea. Acha hii jazba. Kumalizia, muangalie huyu mtu mmoja Yunus, chupu chupu wake kwa jazba zisizokuwa na maandalizi wala subira.